Aya, sasa ni vita, mapambano na mapinduzi ya ukombozi dhidi ya shetani na majeshi yake. Ni siku ya ushindi mbele ya kiongozi wa vita za kiroho, jenerali wa vita dhidi ya shetani, mzee wa upako Anthony Lusekelo, Tanzania. Ni Jumapili hii ya Novemba 7. Mzee wa upako, chuma cha reli, transformer, kifaru cha maombezi, akishirikiana na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huduma ya maombezi itaanza kunguruma saa 8 mchana mpaka shetani atakaporudi kuzimu kwenye moto na minyororo yake. Vifungo vya uchawi, kukataliwa, majini na mapepo, magonjwa, nuksi na mikosi na kila nguvu ya giza. Walete wagonjwa wenye shida na matatizo sugu. Jumapili hii tarehe 7 mwezi wa 11 ni siku ya kupokea kwa neema na rehema. Fika Riverside, barabara ya Mandela, karibu na daraja la Kijazi Interchange. Hapo utakutana na usafiri maalum wa kukufikisha kwa mzee wa upako, au uliza bodaboda au mtu yeyote, utapata maelekezo ya kukufikisha kwa mzee wa upako. Ngome ya maombezi ni huduma ya maombezi iliyoandaliwa na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Jenerali Anthony Lusekelo. Kifaru cha maombezi, Chief Mwantembe. Ni moto, umeme, makombora na radi dhidi ya shetani na mawakala zake. Sifa na utukufu ni zake Bwana, ke Bwana, ke Bwana.
Wa Channel 10 na mnaonitazama kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii na redio, kwa mfano City FM 91.7 Dar es Salaam. Niwasalimu usiku huu kwa jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Anthony Lusekelo, Chief Mwasanduwe Mwantembe, mzee wa upako. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11, tukielekea kesho kumaliza wiki, na ningeshauri wiki hii tuimalize tukiwa nyumbani mwa Bwana. Kila mmoja anayetazama anakushauri tu malizia wiki hii kwa kesho kwenda kanisa. Kwenda kanisa ili kuimarisha uhusiano wako na Mungu, kuleta uamsho katika roho yako na familia yako, katika azma nzima ya kumcha Mungu. Wiki hii ambayo tunaimaliza kesho, tumeanza tangu Alhamisi tarehe 4, kwetu ilikuwa ni wiki ya maombezi maalumu, dua maalumu, maombi maalumu, sala maalumu. Mungu atupe kibali cha kutenda na kupokea tusiostahili. Tulikuwa tunaomba Mungu atupe kibali cha kutenda na kupokea tusiostahili. Kwenye bracket unaandika neema. Daudi mfalme, kuna mambo alikuwa hawezi kuyatenda. Daudi mfalme wa Yerusalemu, ili ayatende alihitaji neema. Akamwambia Mungu, ninaomba unisaidie ni upande mwamba ambao siwezi kuupanda, maana niyatende nisiyoweza kuyatenda kama mimi. Mwalimu Yesu anaitika anasema, Baba ni mkulima, Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Baba ni mkulima, Yesu ni mzabibu, wafuasi wake Yesu ni matawi. Na tawi haliwezi kuzaa likiwa liko nje ya shina. Ili tuweze kuzaa matunda mema na kuletea Mungu matunda mazuri, basi lazima tuendelee kujiimarisha, kujisimika kwenye shina ambalo shina ni Kristo Yesu mwenyewe. Shina ni Yesu mwenyewe. Tuendelee kujisimika kwenye shina. Shina hilo ni Yesu mwenyewe. Na Yesu anatoa ahadi kwamba lile tawi ambalo litaonekana linazaa matunda atazidi kulifadhili ili lizidi kuzaa zaidi. Atazidi kulitakasa ili lizidi kuzaa zaidi. Ndio maana Paulo mtume kitabu cha Timotheo anamwasa Timotheo kama mtumishi mchanga, anasema chochea kipawa kilicho ndani yako. Chochea kipawa kilicho ndani yako. Na yeye mwenyewe Paulo mtume anasema najizoeza, akiwa mbele ya Agripa mfalme kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema najizoeza hii ni dhamiri safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yanajiimarisha kwa ndio kwa Mkristo aliye hai, kwa maana ya kwenda kanisa, kuomba na kujiepusha na uovu na utenda dhambi, ili awe na dhamira safi mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana siku tatu hizo, Alhamisi, Ijumaa na leo Jumamosi saa 9 alasiri, tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie tupokee ambayo hatustahili kuyapokea, atusaidie kuyatenda ambayo hatustahili, hatuwezi kuyatenda. Kwenye mabano unaweka neno neema. Ndio maana kitabu cha Luka, Injili ya Luka, katika Injili imeandikwa, salamu e Bikira Maria, Mungu yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, umepewa neema. Na kwa neema uliopewa, kile kibali cha Mungu ambacho kiko upande wako kimefanya upewe neema. Maana kibali cha Mungu huleta neema ya Mungu, na neema ya Mungu huleta kibali. Penye neema ya Mungu kuna kibali, na kwenye kibali cha Mungu, mtu mwenye kibali mbele za Mungu ana neema. Kwa hiyo Maria, utazaa mtoto mwanaume kwa namna ya ajabu, kwa neema iko pamoja na wewe. Utapata mtoto mwanamume, utapata mimba ya mtoto mwanamume nje ya utaratibu wa sheria za maumbile. Unabaki hapo, usiende kule, hapo tu. Kwa tunapokuwa na neema, kuna mambo tunayapokea nje ya utaratibu. Kwenye neema ya Mungu, 10 jumlisha 10 haiwagi 20. 10 jumlisha 10 inakuwa 800. Kwenye neema 7 jumlisha 7 haiwagi 14. 7 jumlisha 7 inakuwa 70, 90 na kadhalika. Neema ni kupokea kile ambacho hukistahili. Japo tunasisitiza kwamba neema ya Mungu unapoipokea haikufanyi ubweteke. Neema ya Mungu ukipokea haikutumi ubweteke. Bado kama mkulima, lima kwa bidii, kwa juhudi na maarifa. Kama mfanyabiashara, fanya biashara kwa ubunifu, bidii, maarifa na nidhamu ya fedha ya hali ya juu. Maana pale ambapo wewe unaishia ndio Mungu anaanza hapo. Uwezo wa kufanya kazi ulio ndani yako ni maumbile ambayo Mungu alikuumba nayo kwa makusudi kamili. Ndio maana kama unahitaji kuwa mtu fulani katika maisha, lazima uwe na nidhamu ya kuamka mapema, Kufanya kazi kwa bidii, mawasiliano mazuri na watu wa eneo husika, mahusiano mazuri na watu ambao unawategemea kwamba watakuwa nyenzo za wewe kufika kule unakofika, unakotaka ufike. Kwa maana usiwe na kiburi, usiwe jeuri, usiwe mbishi bila sababu, uwe na tabia zile za uungu. Kisha ile neema ambayo utaipokea inakupa kuweza kuyatenda yale ambayo huwezi kutenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa Jumamosi ya leo ningetaka, pamoja na maombi yote, lazima tutambue nani adui wa binadamu. Adui yako ni nani? Biblia kuna mahali nasema maadui wakubwa wa mtu wako wawili. Kwanza, adui wa kwanza wa mtu ni yeye mwenyewe. Adui wa kwanza wa wewe ni wewe. Anasema, inasema Biblia kitabu cha Wagalatia. Adui wa kwanza wa wewe ni wewe. Maana kila jambo hata likiwa tatizo inategemea unalichukuliaje na unaitazama kupitia mtazamo upi. Wakati Wayahudi nchi yao imevamiwa na Goliath, 90% ya wanajeshi na raia na mfalme wao Sauli, Goliath walimtazama kama kitisho kikubwa zaidi ya Mungu wao. Kwa hiyo akadumu kuwa tatizo kwa siku kadha wa kadha. Lakini Daudi alipomwangalia Goliath akamwona Goliath ni cha mtoto. Sisi tuna Mungu hapa. Sisi tuna Mungu. Taifa letu lina historia mahiri. Mahiri. Sisi tuna askari mahiri. Taifa letu lina historia nzito kuliko wao Wafilisti. Sisi tumepita bahari ya Shamu. Sisi tumewapiga Wayebusi. Sisi tuna historia ya kuizunguka Jericho kwa kelele na kuiangusha Jericho. Nani Goliath? Akasema nitampiga huyu. Tena nitampiga leo. Kwa hiyo tatizo la mtu ni utu wake mwenyewe. Ndio. Mtu akwambia mimi jana mtu mmoja akanipigia simu kwa mfano. Kasema unaongea na wakala wa Vodacom. Mtu mmoja akanipigia simu sasa, kuna fedha imeingia kwa kimakosa. Nikamuuliza kivipi? Kabla sijaongea la pili akaanza kunitemshia matusi ya nguoni. Sikupaniki, sikuamanika. Nikamwambia ala. Ala. Ala, sikuamanika. Matusi ya nguoni mazito, sina kosa. Ambayo tu kama sikubaliana na yeye, haitaki siku nitapeleka kwa njia ya mtandao. Matusi ya nguoni. Kwa tatizo lilikuwa sio matusi yale. Tatizo ni mimi nimemchukuliaje huyu anayenitukana. Huyu anayenitukana ningechukulia vile, maana alitaka niamanike na mimi nimtukane, ni paniki. Ala, kumbe ala, ala. Mwisho akasema fala wewe, akakata simu. Ndio maana wakati wote Biblia inatuasa, likitokea jambo zito usiamanike. Anasema amaki ina tabia ya kutukuza upumbavu. Selemani anasema amaki ina tabia ya kutukuza upumbavu. Likitokea jambo lolote lisikuamanishe, hata mtu akikutukana, akikupuuza, usiamanike. Kwa shida inakuwa si yale matusi, ni wewe unachukuliaje mtu anapokutukana. Ndio Biblia inasema kitabu cha Wagalatia, tatizo la mtu ni yeye, ni utu wake. Adui wa pili wa mtu ni wanaomzunguka. Maandiko yanasema adui ya mtu ni wale walio wa karibu yake. Hakuna mtu hatari kama mtu wa karibu yako. Ndio maana unapochagua nani wa karibu wangu, fikiri mara mbili. Narudia. Unapoamua nani awe mtu wako wa karibu, fikiri mara saba, sio mara mbili, mara saba. Ndio maana maandiko yanasema Usimkubali mtu yoyote kwa haraka. Aliposema usimwekee mtu mikono kwa haraka. Usikubali mtu akuzoee ndani ya masaa matatu, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi minne amekuzoea. Hamna historia iliyoshiba. Mmekutana barabarani tu Kariakoo au Nyamagana pale Mwanza, mmekutana tu jana pale Serengeti, afu ghafla anataka kuwa rafiki yako sana. Wewe kuna mahali tu anataka kutumie, kwa anataka ukaribu wa haraka ili akutumie. Kuna maslahi fulani anadhani atapata kwako. Ndio. Kwa hiyo, kwa sababu mara nyingi mtu wa karibu yako anapogeuka kuwa adui, huwaga sumu mbaya kweli kweli. Sababu anakujua. Kwa anapokuwa adui huwaga kitu kibaya. Kwa kabla mtu yeyote hujamfanya kuwa rafiki, fikiri mara saba. Narudia. Kabla mtu hujamfanya kuwa rafiki yako, fikiri mara saba. Angalia ukoo anaotoka, kabila analotoka, nenda mbali hata dini anayotoka, nenda mbali hata dhehebu analotoka, nenda mbali mahusiano yake na watu wengine yakoje. Ukimwona ana tabia akiwa shuleni alikuwa msalisaliti, salisaliti, anakuja kwako anakandia watu wale, anakandia wengine wale wale, jua iko siku atakuja kukandia na wewe. Mtu wa majungu majungu, mtu wa kusema sema watu, hazungumzii shughuli, hazungumzii issue. Wanasema watu wa mjini haleti michongo. Anaongea ongea tu. Achana naye. Achana naye. Ndio. Angalia baba yake, alikuwa na baba yake mzazi. Yule utakuwa rafiki yangu, baba yake alikuwaje huku? Alikuwa na urafiki na watu, baba yake. Hata kama baba yake alikuwa tajiri, utajiri aliupataje? Hata kama baba yake alikuwa na cheo kikubwa, hicho cheo alikipataje? Waliomsaidia kupata hicho cheo anawaheshimu mpaka leo. Wale waliowatumia kama nyenzo ya kufika hapo wamefika leo, bado anawasalimia mpaka leo kama zamani. Hao walipoona mpata cheo basi akawatumia tu kama ndala za kwenda chooni. Maana ndala ukishaitumia, ukishatoka chooni unaziacha mlangoni hapo hapo, huna shida tena. Kwa hiyo unapotaka mtu awe rafiki yako, Biblia inasema fikiri. Maana Yesu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Mtu wa mbali hata akitangaza uadui, hata kuzuru sana, maana hajui saa unayolala, hajui saa unayoamka, hajui chakula unachokula, hajui maji unayokunywa. Kwa hiyo kukuzuru ngumu sana, na mambo mengi hajui kuhusu wewe. Lakini rafiki yako wa karibu, usiwe na damu nyepesi ya kumwamini mtu haraka. Biblia inasema hivyo. Usimwamini mtu kwa haraka mpaka amehakikishwa. Ndio. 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 Mpaka amehakikishwa. Mpaka baadhi ya vigezo amekizi vigezo vya kimaandiko, vya kibiblia. Amekizi vigezo vya Biblia. Sivyo iko siku talia na njia. Na katika maisha kuna kuchelewa. Maana sikumjua mapema mtu huyu, unakuwa umechelewa. Too late my friend. Sorry. Sasa adui watatu wa mtu ni shetani. Adui watatu wa mtu ni shetani. Biblia inasema kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Biblia inasema kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Ninawashauri vaeni silaha zote za Mungu mpate weza kuzipinga hila za shetani. Koma. Mzidi mwe hodari katika Mungu. Alisema Musa katika Torati, Bwana ndiyo nguvu zetu. Bwana ndiyo nguvu zetu. Aonaye fahari aone fahari kwa sababu anamfahamu Mungu wake. Kwa sababu mko duniani na shetani yupo na mwenye hila. Yaani shetani huwa anatuzunguka.
Mtu anayekuzunguka ni mtu hatari. Sasa tumzunguke huyu. Anatuzunguka. Ndio hila. Anakuja kama malaika. Anakuja kama kondoo aliyevaa mbwa mwitu, aliyevaa mavazi ya kondoo. Anakuja kama malaika wa nuru. Anakuja kama kondoo, kama mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo, shetani. Kwa hiyo ili mumpinge shetani, jitahidini kuwa na silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu. Sio nusu, zote. Na silaha za Mungu hapa ndazitaja. Uwe nazo zote. Ukisha ushinda utu wako, na ukipata marafiki wazuri, maana marafiki ni tunu, maandiko yanasema. Anayepata rafiki anapata tunu. Ndio maana wakati wote nasisitiza, tafuta marafiki, sio mimi, Biblia inasisitiza tafuta marafiki kwa vigezo hivyo ambavyo maandiko yanasema, lakini watafute. Watafute kwa vigezo hivi, lakini watafute. Usiongeze maadui, ongeza marafiki, lakini kwa vigezo. Wanasema vigezo vizingatiwe. Kwa vigezo ambavyo nimesema hapa. Maana rafiki ni tunu. Rafiki ni tunu. Mtu mwenye marafiki wengi huwa anakuwa salama sana. Kwa na marafiki wengi wazuri ni utajiri mkubwa. Ni utajiri mkubwa. Maadui wengi ni hasara yako mwenyewe na watoto wako na wajukuu zako. Lakini marafiki wazuri ukiwapata ni tunu. Jitahidi kuishi na watu vizuri. Jitahidi sana. Urafiki si jambo baya kama ukiwa na kipaji, karama ya kuchagua au hekima ya kuchagua marafiki. Marafiki ni ulinzi. Marafiki ni usalama. Marafiki ndio ustawi wako. Wanasema nguvu ya mfalme ni watu. Nguvu ya mfalme ni watu. Mtu mwenye watu ndio nguvu yake, ana watu, marafiki zake. Ana marafiki zake kabisa. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Vita vyote unavyoona duniani hivi, chimbuko lake ni falme za shetani zote. Na maandiko yanasema shetani duniani huwa anakujaje? Maana shetani duniani haji mpaka apate aingie ubia na mtu. Shetani haji ulimwenguni mpaka ameingia ubia na mlimwengu mwenzetu. Maana shetani hana mwili, shetani ni roho. Majini ni roho, mizimu ni roho, haina mwili mizimu, haina mwili, ni roho. Hazishikiki, hazioni njaa, hazifi, hazina mipaka hapa Kenya, hapa Tanzania, hapa Uganda, hapa Somalia, hapa Marekani, hapa maana ni roho. Duniani hizo roho zinakujaje? Kwa njia mbili huwa zinakuja duniani. Moja, anasema zinakuja rahisi, shetani rahisi sana kumtumia mtu ambaye haamini Mungu. Kitabu cha Waefeso kinasema shetani ni rahisi sana kumtumia mtu ambaye haamini Mungu. Moja. Pili, shetani rahisi sana kumtumia mtu ambaye ni mjinga. Anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao na ujinga, yani mtu mjinga. Sasa ujinga ambao maandiko yanausema sio ujinga wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio ujinga wa darasa la 7 au ujinga wa form 5 au form 6 au degree. Ujinga kuhusu Mungu. Yaani wewe kuhusu Mungu ni mjinga. Sio mpumbavu, mjinga. Biblia unasomewaga na viongozi wa dini kule, lakini wewe Biblia hujai kusoma wala huijui. Sasa huo ndio ujinga. Sasa wewe rahisi sana shetani kukutumia. Mtu ambaye Biblia anasomewaga na watu wengine, yeye mwenyewe hasomi, Rahisi hata kudanganywa na manabii na mitume na dini za uongo. Kuna mambo mengi sana katika dini zetu za Kristo hizi ni uongo, ni hadithi za kutungwa na watu. Hata kwenye dini yako unaosali wewe, kuna wengine mnayatenda, hata Jumapili mtayatenda, lakini kwenye Biblia hayamo. Ujinga wa kutokumfahamu Mungu wako unayemwabudu. Na Mungu huwezi kumfahamu nje ya Biblia. Mungu huwezi kumfahamu kupitia ndoto. Ndoto walishaota wakina Musa, hatuhitaji ndoto leo. Mungu huwezi kumfahamu kupitia maono. Maono walishaona maono kina Paulo, kina Timoteo. Sisi hatuhitaji maono. Mungu huwezi kumfahamu kupitia shanda raba na shanda raba shanda, walishaonena siku nyingi wenzetu, hatuhitaji. Njia pekee na iliyo kuu ya kumfahamu Mungu ni Biblia iliyoandikwa. Na ndio maana hakuna ndoto zinaipima Biblia. Sikilizeni nyinyi mnaotaka ndoto. Hakuna ndoto zinaipima Biblia. Lakini Biblia, ili ndoto ikubalike, lazima ipimwe na Biblia. Ndoto ili kubalike lazima ipimwe na Biblia. Ndio. Hakuna unabii unaweza kuipima Biblia leo. Lakini Biblia inaupima kila unabii. Ili ukubalike, lazima unabii huo ukizi vigezo vya Biblia. Kama unabii huo hata ungetoa na Nigeria au Mwamerika au Mganda, kama ukizi vigezo vya Biblia, unabii huo uwaga batili. Torati inasema huyo nabii amenena kwa kujikinai. Kwa maana leo hatuhitaji kuona maono tujue Mungu ni nani. Tayari Mungu alishashuka akatuachia mfumo wa kumwamini. Akamwambia Musa, mimi naitwa Jehova, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaac na Yakobo. Kwa leo hatuhitaji kujua Mungu jina lake nani. Alishasema yeye ni Jehova. Nadhani hilo somo kubwa, inabidi tufanye semina ya wiki mbili tuelewane. Ni somo kubwa. Lakini nasema shetani hujaga duniani kupitia ujinga. Tubaki hapo kwanza.
Haya sasa ni vita, mapambano na mapinduzi ya ukombozi dhidi ya shetani na majeshi yake. Ni siku ya ushindi mbele ya kiongozi wa vita za kiroho, jenerali wa vita dhidi ya shetani, mzee wa upako Anthony Lusekelo, Tanzania. Ni Jumapili hii ya Novemba 7. Mzee wa upako, chuma cha reli, transformer, kifaru cha maombezi, akishirikiana na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huduma ya maombezi itaanza kunguruma saa 8 mchana mpaka shetani atakaporudi kuzimu kwenye moto na minyororo yake. Vifungo vya uchawi, kukataliwa, majini na mapepo, magonjwa, nuksi na mikosi na kila nguvu ya giza. Walete wagonjwa wenye shida na matatizo sugu. Jumapili hii tarehe 7 mwezi wa 11 ni siku ya kupokea kwa neema na rehema. Fika Riverside, barabara ya Mandela, karibu na daraja la Kijazi Interchange. Hapo utakutana na usafiri maalum wa kukufikisha kwa mzee wa upako, au uliza bodaboda au mtu yeyote, utapata maelekezo ya kukufikisha kwa mzee wa upako. Ngome ya maombezi ni huduma ya maombezi iliyoandaliwa na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Jenerali Anthony Lusekelo, kifaru cha maombezi, Chief Mwantembe. Ni moto, umeme, makombora na radi dhidi ya shetani na mawakala zake. Sifa na utukufu ni zake Bwana, ke Bwana, ke Bwana.
Kupitia ujinga. Na shetani rahisi sana kumtumia mtu mjinga asiyemfahamu Mungu. Anasema kwa sababu ya ule ujinga ulio ndani yao, mioyo yao hutiwa giza. Mioyo ya watu wenye ufahamu mdogo kuhusu Mungu ina giza. Na kwa sababu wana giza na kutokuamini kwao, ile nuru ya uzima inashindwa kuwazukia. Sasa mioyo yao ina giza. Na ndio maana shetani alipoamua kuja duniani wakati wa Yesu, kwanza aliamua kumtikisa Yesu mwenyewe.
Alimpelekea majaribio zaidi ya matatu. Moja lilikuwa kule mlimani akalishinda, na mengine mengi. Na Yesu akamwambia shetani, unakuja kwangu lakini huna kitu kwangu. Yaani huna cha kunishtaki. Na akataka mtumie Petro akashindwa, akapata mtu, akampata Yuda Iskarioti. Maandiko yanasema shetani akampa Yuda wazo la kumsaliti Yesu, sababu Yuda alikuwa na ufa. Yuda alikuwa na ufa, alikuwa ana tamaa sana ya pesa na alikuwa mwizi wa sadaka. Mtu yote ambaye ana udhaifu wa kimaadili, rahisi sana shetani kumtumia. Mtu ambaye ni mdhaifu wa kimaadili, rahisi shetani kumtumia. Kwa kuwa Yuda alikuwa mdhaifu, alikuwa si mnyofu sana kwenye maadili, shetani akamuingia Yuda ili kutekeleza mpango wa milele uliokusudiwa, Yesu aende msalabani. Kwa hiyo tunashindana na falme na mamlaka. Katika ulimwengu wa giza kuna falme na kuna mamlaka. Yaani kuna wafalme, kuna mashetani, majini, uchawi ni ufalme. Ndio maana unasoma kitabu wakati wa Moses, Farao aliongoza Misri akisaidiana na waganga wa kienyeji wafuga majini. Wa Misri walikuwa ni hodari sana kwa mambo ya kishirikina. Walikuwa wanafanya miujiza mikubwa sana waganga kule, wachawi mikubwa kabisa. Wanaweza kubadilisha fimbo ikawa nyoka. Wachawi wale wanaweza kugeuza mchanga ukawa chawa wakati wa Farao. Na Farao aliwategemea sana waganga kwenye kuongoza nchi ile. Hata mfalme Nebukadnezar, mfalme wa Babeli, aliongoza nchi ile kupitia waganga, wanajimu na wasihiri. Kwa hiyo kuna wafalme na pia kuna wenye mamlaka. Yaani mashetani wote, mapepo yote, kuna mahali anaripoti. Kuna vikosi maalum kwenye ulimwengu wa giza vinaamuru kazi za giza duniani. Lakini pia tunashindana na wakuu wa giza. Giza. Ndio maana naambiaga watu mwe makini sana mnapoishi duniani. Unaweza kuona shangaa mtu anatoa maamuzi ya ajabu kabisa. Haoni picha wala hasomi. Giza. Mtu anatiwa giza. Hata unasema naye hakuelewi. Giza limekamata moyo wake. Lakini pia kuna majeshi ya pepo wabaya, mashetani wabaya. Yako majeshi mengi sana kwenye ulimwengu wa roho. Danieli anasema, Gabrieli anaambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoamua kuomba Mungu, maombi yako mbinguni yalisikiwa. Lakini wakuu wa anga walinizuia. Kwa katika kila anga kuna wakuu. Hapa Tanzania kuna mkuu wa anga, liko shetani na miliki anga ya Tanzania. Ndio maana Yesu akasema hamwezi kuteka mji wowote, nchi yoyote, mpaka kwanza mmepata usubutu, uwezo wa kumfunga mkuu wa anga la nchi hiyo. Kila mahala kuna wakuu wa anga wa wilaya, wa tarafa, wa mkoa. Kila nchi ina shetani kubwa linatawala. Na ndio maana wakati wote mnapoacha kuomba, kusali, kufanya dua, shetani huchukua nafasi. Mnapoomba Mungu sana na maombi yenu yakiambatana na matendo yenu mema kwa Mungu na uchaji wa Mungu, Mungu huchukua nafasi. Mungu huongoza jamii hiyo, kanisa hilo, huduma hiyo. Ndio maana mliambiwa ombeni bila kukoma, kwa maana mko duniani. Yesu alisema ombeni ili msiingie majaribuni.
Ombeni msipate majaribu. Kwa kuna wakuu wa anga, Danieli anasema. Gabriel anamwambia Danieli, mkuu wa anga alinizuia nisikuletee ujumbe ambao Mungu alinituma kwako. Na mwalimu anasema kitabu cha Mathayo, ukienda mahali popote kutaka mabadiliko ya kiroho, lazima kwanza umfunge yule mwenye nyumba, ndipo utapata nguvu na uwezo wa kuchukua himaya yake. Kwa mnapokuwa na maombi kama hayo, kuomba kupokea yale ambayo hamstahili, lazima kwanza mshughulike na mkuu wa anga, mumtaje kwa majina, mwambie Lucifer, tupe nafasi tumtumikie Mungu. Kwa kitabu cha Ufunuo kinasema shetani ana uwezo wa kutapika roho. Shetani anaumba miroho ndani yake, afu anatapika kwenda duniani kuwadanganya wakao duniani. Una mtu haelewi kabisa. Haelewi kwamba bangi ni mbaya, haelewi hata umwambiaje. Hata umwambie kuna ukimwi, hawezi kuacha uzinzi. Hata umwambie kijana acha wizi utakufa kupigwa mawe, hawezi kuacha. Hata yani asikii, roho inamsukuma kuiba tu. Hana kama hakuna maisha bila kuiba. Ndio zile roho ambayo shetani anazitapika. Yesu anasema, alimwambia Petro, unawaza ya wanadamu, rudi nyuma shetani. Petro kuna maneno alisema, anamwambia Yesu hutakufa. Yesu sasa akasema nyamaza shetani. Maana pale Petro aliingiwa na roho ya shetani. Shetani huwa anaingia ubia na hulka za watu ambao zilianguka bustani Eden. Binadamu alipoanguka alihama kuwa mtu wa asili, akaja kuwa mtu wa mwilini. Na tabia za mwilini unazijua ni uongo, uasherati, yale matabia 9 ya mwilini. Yale shetani huwa anayapaka mafuta, anayowezesha wizi, kadhalika na kadhalika. Roho mbaya, sasa roho mbaya kutoka kwa shetani ilimuingia Sauli mfalme wa Israeli, na Sauli akatenda akishurutishwa na ile roho ya shetani. Kwa hiyo mapambano yenu sio juu ya nyama na damu. Unapoona mtu anakuwa na tabia moja mbaya, yani asikie bila kusengenya wafanyakazi wenzake pale, hasikii amani. Yeye anapenda tu fitina tu. Anapenda fitina tu, watu wafitinike, fitinisha huyu, panda chuki huku, panda chuki huku. Yani mtu wa fitina. Jua kuna roho nyuma yake inamtumia. Sasa wewe acha kushughulika na yeye, kabebe uwezo kule kwa Mungu kupitia dua, sala na maombi. Funga ile roho, kemea ile roho. Ndio maandiko yanasema kitabu cha Wafalme, Wayahudi waliasi, Israeli walimwasi Mungu pamoja na mfalme wao, na Mungu akaamua kuwatandika. Mfalme akaita manabii wamtabirie kesho yake. Manabii wote wakasema kesho yako ni njema tu. Lakini alikuwa nabii moja tu. Yeye wakati wote alikuwa hana maombi ya kujipendekeza kwa watawala. Alikuwa anamwambia kiongozi wazi wazi, wewe umeasi Torati, umeasi sheria za Musa, huwezi kuongoza nchi hii maana umeasi sheria za Musa, umeasi Torati. Anaitwa Mikaya. Akamweka ndani Mikaya, tupa jela huyu. Siku ya unabii mfalme Yoshafat akamwambia mfalme wa Israeli, hakuna nabii mwingine katika nchi hii, yuko mmoja tu, lakini huyu nabii huwa hanibashirii mema, huyu ananibashiria mabaya kila wakati. Anaitwa Mikaya. Mikaya akaitwa. Mikaya akamwambia, usiku wa leo nilikuwa kwenye maombi, nikaona Mungu anasema nimtume nani duniani aende kumdanganya mfalme wa Israeli. Akatokea jini, shetani, pepo la uongo, likasema nitume mimi, nitaingia kwenye vinywa vya manabii wa uongo, nitawatumia manabii hawa wa uongo kutabiri uongo. Ndio maana sio kila unabii huo unauamini. Kuna manabii wengine hawa wameingiwa na mapepo, walianza kidogo kidogo kuongea uongo, mwisho na uongo wenyewe wakauamini. Unajua unaweza kuongea uongo sana, baadaye mwenyewe uongo wenyewe ukauamini, kumbe wana mapepo. Kwa shetani anaweza kuingia hata kwa manabii wakaanza kutabiri uongo. Ukikemea hilo ukawa na mamlaka, ukikemea ukafunga roho kule kwenye maombi yako ya siri, kwamba nakwenda kinyume na roho za manabii wa uongo, kinyume na washirikina, kinyume na roho za mitume wa uongo, kinyume na wanabii na masihi na wasiri wa uongo, zile roho huwa zinakutana na moto wa jina la Yesu, na kisha uhuru unakuwa thabiti. Kwa mashindano yetu ya msingi Tunapambana na shetani katika ulimwengu wa roho. Sasa ashukuriwe Mungu Baba aliyesema, tazama nimewapeni mamlaka, nimewapeni mamlaka, mtakalofunga duniani limefungwa mbinguni, na katika mwamba huu najenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Katika mwamba huu najenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nazo funguo za kuzimu na mauti. Tazama nilikuwa nimekufa, sasa ni hai. Nitakaloifunga mimi hakuna kulifungua. Basi nendeni kwa jina langu, nendeni kwa jina langu, nendeni kuingieni kwenye mapambano kupitia nguvu ya jina la Yesu. Mambo ni mengi, tukutane kesho kwenye ibada, tutazungumza mengi mengi, lakini vaeni silaha zote za Mungu. Hizo silaha Paulo anatabainisha. Silaha ya kwanza ni ngao ya imani. Silaha ya kwanza ya kushindana na shetani ni imani. Imani inayosemwa kitabu cha Waebrania. Kila mwendee Mungu lazima aamini Mungu yupo. Unapopiga magoti kusali, amini Mungu yupo. Unaposujudu, amini Mungu yupo. Muumba mbingu na ardhi yupo. Na usiishie kuamini Mungu yupo. Amini kwamba kila mtafutaye Mungu akosi sawabu, akosi chochote kile. Kwa Mungu ni jungu kuu alikosi ukoko. Kwa Mungu ni koti la babu alikosi chawa. Kumtafuta Mungu kuna sababu. Imani ni ngao ambayo kwayo unaweza kuzima mishale yote ya yule mwovu. Atakwambia shetani imeandikwa, na wewe utamwambia imeandikwa. Mashetani wakati mwingine hutumia maandiko, usemaga naye umeandikwa, naye tumia imeandikwa. Lakini pia wokovu. Wokovu ni package, kitu kizima hivi. Ndani ya wokovu kuna kusamehewa dhambi. Ndani ya wokovu narejeshewa yote ambayo Adam alipoteza bustani ya Eden. Ndani ya wokovu narudishiwa umiliki wetu ardhi, maana ardhi Mungu aitupa, tuilime, tuitunze, ili tuletee mazao, tuende kupambana na changamoto za maisha. Ardhi ni utajiri. Bebeni chepeo ya wokovu, bebeni imani, usiwe na mashaka kuhusu Mungu. Abraham alimpata mtoto wake wa kwanza kwa maana ya Sara, kwa maana ya Hajiri alikuwa mtoto wa pili, lakini wa kwanza Isaac alimpata kwa njia ya Sara kwa imani. Hata Ibrahimu akaitwa baba wa imani, baba wa imani. Na imani ni uwezo wa Mungu unaokuwa ndani ya mtu wa kuamsha milima.
Haya sasa ni vita, mapambano na mapinduzi ya ukombozi dhidi ya shetani na majeshi yake. Ni siku ya ushindi mbele ya kiongozi wa vita za kiroho, jenerali wa vita dhidi ya shetani, mzee wa upako Anthony Lusekelo, Tanzania. Ni Jumapili hii ya Novemba 7. Mzee wa upako, chuma cha reli, transformer, kifaru cha maombezi, akishirikiana na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huduma ya maombezi itaanza kunguruma saa 8 mchana mpaka shetani atakaporudi kuzimu kwenye moto na minyororo yake. Vifungo vya uchawi, kukataliwa, majini na mapepo, magonjwa, nuksi na mikosi na kila nguvu ya giza. Walete wagonjwa wenye shida na matatizo sugu. Jumapili hii tarehe 7 mwezi wa 11 ni siku ya kupokea kwa neema na rehema. Fika Riverside, barabara ya Mandela, karibu na daraja la Kijazi Interchange. Hapo utakutana na usafiri maalum wa kukufikisha kwa mzee wa upako, au uliza bodaboda au mtu yeyote, utapata maelekezo ya kukufikisha kwa mzee wa upako. Ngome ya maombezi ni huduma ya maombezi iliyoandaliwa na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Jenerali Anthony Lusekelo, kifaru cha maombezi, Chief Mwantembe. Ni moto, umeme, makombora na radi dhidi ya shetani na mawakala zake. Sifa na utukufu ni zake Bwana, ke Bwana, ke Bwana.
Niwatakie usiku mwema. Tarehe 6 leo iwe njema kwako na Mungu akubariki. Kesho ni siku ya kusali. Wote kesho mwende mkasali.
Kila mmoja aende kwa dini yake. Kama unakwenda kusali kanisani kwako kule, nenda ukasali. Makanisa yote haya ni nyumba za Mungu. Hiyo anasema kuna makanisa sio yanazukazuka, hata la kwako lilizuka. Hakuna kanisa hata moja la Kikristo lilishuka toka mbinguni. Yote wakati anaanza yaliitwa ni makanisa ya wazushi. Hata muasisi wa Kristo aliitwa mzushi. Kwa wahubiri vijana mnaohubiri Injili, msikashe tamaa kuitwa sio mnazukazuka kama uyoga. Huyu hajui asemalo wala atendalo. Maana hata kanisa anakotoka lilipokuwa linaanza huko Ulaya liliitwa ni kanisa la wazushi. Na waasisi wa kanisa lake kuna wengine waliuawa, waliitwa wazushi hawa. Na serikali zao za wazungu ziliwaua baadhi ya waasisi wa kanisa lake. Hajui asemalo. Hata Yesu mwenyewe aliitwa mzushi. Paulo mtume aliitwa mzushi, na akasema ile njia ambayo ninyi mnaita uzushi ndio ninamwabudu Mungu. Kwa hiyo mwende mkasali tu, mnaosali kule kote kule, kanisa lolote la Kikristo, ingia sali. Iwe Katoliki nenda, iwe Pentecost nenda, iwe unasali Lutheran nenda Lutheran, Moravian nenda, Anglican, Mennonite, AIC kasali. Hayo mengine ni siasa tu ya kidini, ni chuki tu, ubaguzi tu. Sema siku hizi makanisa mengi kweli kweli. Unashtukaje makanisa kuwa mengi? Mbona ushtuki baa kuwa nyingi? Ukipita mitaa kama ya kwetu kule Sinza, kila bado watu watatu baa, mbona ushtuki bwana? Inakuwaje? Miaka ya 90 TV zilikuwa mbili tu, mbili tatu. Tulianza CTN, ikaja ITV, ikaja TVT, zilikuwa tatu tu. Leo TV ziko nyingi kabisa, zaidi ya TV 100. Hata watu tulikuwa miaka 20 iliyopita au 30 40, tulikuwa milioni 16 tu. Sasa tunakwenda milioni karibu 60. Wingi ni baraka. Kama wingi unatumiwa vizuri ni baraka. Wingi kama ukutumiwa vizuri ni baraka. Wingi wa makanisa kama uvunje sheria za nchi, au asili utu wa mtu ni baraka kuwa na makanisa mengi. Ni vizuri kabisa tuongeze makanisa kuwa mengi kama yavunje sheria, kama yanamtumikia Mungu. Makanisa kuwa mengi ni baraka. Tufungue makanisa mengi, tupunguze magereza kule jela. Tufungue makanisa mengi, tupunguze vibaka na wapiga dili kama wewe. Kwa hiyo mtu anayesema sio makanisa yanazuka, hakuna kanisa ambalo Yesu alisali kwanza. Hakuna kanisa lolote ambalo Yesu amewahi kusali lolote, hata la kwako ambalo kesho utaingia, Yesu hajawahi kusali. Makanisa yote yalianzishwa na wanadamu kupitia jina la Yesu, Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu akisema oh si ya mkasali, na watumishi wa Mungu vijana, songeni mbele. Hata kama watawatukana, msikae tamaa, tumikeni Mungu, lakini kwa uaminifu. Mwe waaminifu kwa watu wanaowaamini. Mtu anayekuamini usimtolee unabii wa uongo, mwiko. Mtu anayekuamini usitunge muujiza wa uongo, mwiko. Utapata laana, Mungu atakutapika, hautafika mbali. Ukweli ni Mungu, haki ya Injili ni Mungu. Kwa hiyo mkasali kote. Mababa askofu wote Mungu awabariki. Mababa wachungaji wote Mungu awabariki. Wote watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Kwaya zetu zote nzuri kokote kule ziliko, Mungu azibariki kesho. Mungu azipake mafuta kwaya zetu zote zinazoimba zote, Mungu azipake mafuta. Kesho Mungu atumie makanisa yote yajawe na utukufu wa Mungu. Watu wakasali na mioyo yao ikabarikiwe. Zaidi ya yote, Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki nchi yetu. Katika jina la Yesu. Kesho ibada ya kesho pale kwa chifu, kwa mimi mzee Upako na watumishi wa Mungu wote, ibada ya maombezi ya kupokea tusiostahili kupokea tutaianza saa 8 alasiri, si asubuhi. Ibada ya mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi inaanza saa 8 alasiri. Kwa hiyo kesho baada ya shughuli zote za asubuhi Jumapili tunamalizia kwa chifu. Tunamalizia kwa chifu saa 8 alasiri. Tunamalizia kwa chifu mzee wa upako, Katapila, chuma cha reli, Transformer, majina yote, jenerali katika ulimwengu wa roho kwa chifu. Kesho saa 8:30. Mwambie jirani yako na kila mmoja, kesho mchungaji amesema maombi ni saa 8 alasiri. Baada ya shughuli zote, pikia watoto vizuri, andaa nyumba vizuri, acha familia vizuri, piga suti yako, tai yako, njoo tuombe pamoja.
Maombi ya kuangusha ngome za adui, maombi ya kupokea yale ambayo tustahili kuyapokea, maombi yatakayotuwezesha kutenda ambayo tuwezi kuyatenda kwa sababu moja au nyingine. Kwenye bracket tunaandika neema, maombi ya neema. Dodoma, twende kwa mzee wa upako. Morogoro kwa chifu. Tanga hapa jirani kwa chifu. Kibaha kwa chifu. Ndio. Dar es Salaam Kinondoni kwa mzee wa upako. Tegeta kwa mzee wa upako. Ndio bwana. Kimara stopover. Kimara Kibo kwa mzee wa upako. Na kwingine kwingine kote kule mtakobarikiwa mwende tu. Ndio, kote wewe nenda tu, hata kama unaenda tu na Mungu akutangulie. Mimi nasema haya kwa sababu inabidi niseme. Lakini ukienda kusali kokote kesho, haleluya. Cha msingi usitende dhambi. Na watumishi wa Mungu wale wengine wanaoanza huduma, watu wanaowaamini msiwadanganye. Basi wahubirini injili ya kweli inayoponya na kuokoa. Ombeni maombi toka moyoni, maana ninyi mkiomba Mungu anawasikia. Mkifanya hivyo, utumishi wenu utakuwa utumishi endelevu hata ukamilifu wa dahari. Nimalize kusema na kutakia usiku mwema, afya njema. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, Mungu ambariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ambariki makamu wa rais Philemon Mpango, Mungu ambariki waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Kassim, Mungu ambariki rais wetu wa Zanzibar Hussein Mwinyi, Mungu abariki wakuu wa mikoa wetu wote, Mungu abariki vyombo vya ulinzi na usalama, Mungu abariki wakulima, waendesha bodaboda, Mungu awalinde barabarani, lafu ni nyingi, Mungu awasaidie. Mungu awabariki wanawake ambao wako wajawazito sasa, mkajifungue salama wakati ukifika. Mungu awabariki wanaosafiri, Mungu aibariki Afrika, Mungu abariki kanisa lake la Tanzania. Katika jina la Yesu, asante sana kunisikiliza na kutakia usiku mwema. Bye bye.
Haya sasa ni vita, mapambano na mapinduzi ya ukombozi dhidi ya shetani na majeshi yake. Ni siku ya ushindi mbele ya kiongozi wa vita za kiroho, jenerali wa vita dhidi ya shetani, mzee wa upako Anthony Lusekelo, Tanzania. Ni Jumapili hii ya Novemba 7, mzee wa upako, chuma cha reli, transformer, kifaru cha maombezi, akishirikiana na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huduma ya maombezi itaanza kunguruma saa 8 mchana mpaka shetani atakaporudi kuzimu kwenye moto na minyororo yake. Vifungo vya uchawi, kukataliwa, majini na mapepo, magonjwa, nuksi na mikosi na kila nguvu ya giza. Walete wagonjwa wenye shida na matatizo sugu. Jumapili hii tarehe 7 mwezi wa 11 ni siku ya kupokea kwa neema na rehema. Fika Riverside, barabara ya Mandela, karibu na daraja la Kijazi Interchange. Hapo utakutana na usafiri maalum wa kukufikisha kwa mzee wa upako, au uliza bodaboda au mtu yeyote, utapata maelekezo ya kukufikisha kwa mzee wa upako. Ngome ya maombezi ni huduma ya maombezi iliyoandaliwa na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Jenerali Anthony Lusekelo, kifaru cha maombezi, Chief Mwantembe. Ni moto, umeme, makombora na radi dhidi ya shetani na mawakala zake. Sifa na utukufu ni zake Bwana, ke Bwana, ke Bwana.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Ya sasa ni vita, mapambano na mapinduzi ya ukombozi dhidi ya shetani na majeshi yake. Ni siku ya ushindi mbele ya kiongozi wa vita za kiroho, jenerali wa vita dhidi ya shetani, mzee wa upako Anthony Lusekelo, Tanzania. Ni Jumapili hii ya Novemba 7. Mzee wa upako, chuma cha reli, Transformer, kifaru cha maombezi, akishirikiana na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam. Huduma ya maombezi itaanza kunguruma saa 8 mchana mpaka shetani atakaporudi kuzimu kwenye moto na minyororo yake. Vifungo vya uchawi, kukataliwa, majini na mapepo, magonjwa, nuksi na mikosi na kila nguvu ya giza. Walete wagonjwa wenye shida na matatizo sugu. Jumapili hii tarehe 7 mwezi wa 11 ni siku ya kupokea kwa neema na rehema. Fika Riverside, barabara ya Mandela, karibu na daraja la Kijazi Interchange. Hapo utakutana na usafiri maalum wa kukufikisha kwa mzee wa upako, au uliza bodaboda au mtu yeyote, utapata maelekezo ya kukufikisha kwa mzee wa upako. Ngome ya maombezi ni huduma ya maombezi iliyoandaliwa na watumishi wa Mungu jijini Dar es Salaam wakishirikiana na Jenerali Anthony Lusekelo. Kifaru cha maombezi, Chief Mwantembe. Ni moto, umeme, makombora na radi dhidi ya shetani na mawakala zake. Sifa na utukufu ni zake Bwana, ke Bwana, ke Bwana.